Kutoka constable mpaka inspector, it is close to impossible. Nikamwambia, but the God we serve in this house is a God of possibilities.
Amen.
He breaks protocols. Are you here? One person here today, may God break protocols for you.
Amen.
So now, math teacher, mwalimu wa hesabu, hapo ni wapi? Where is that? Is it corporal or inspector?
Inspector.
Inspector, madam. Which station?
Mwatate.
Mwatate. So nikiingia hiyo mtaa nikosane na watu,
Utapigwa.
nitapigwa kama unafanya nini? Hey, praise God.
Amen.
We have anointing in this house that is not normal.
Oh yes. Uh-huh.
A anointing for higher levels. My friend, uliza mtu yeyote ambaye ni askari akwambie kutoka constable mpaka kwenda inspector inagharimu tu mkono wa Mungu. Lakini procedure inaweza kugharimu 20 years. Ama ni vipi? So I bless you. I hope umeletea sadaka hiyo, tutaongea baadaye. Mimi huwa nadai baada ya muujiza imefanyika. Pigia mwanangu makofi mazuri. Mimi ikifanyika nabeba kikapu nasimama hapo bila kublink. Because what will you do? And it has happened. May God visit you in a special way. Whatever you are looking for, there is a God who can do it for you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Angalia jirani, mwambie wacha kusita sita. The language of God is the language of it's already happened. Are we together? The language of God is the language of it is already happened. When you are praying, don't pray like God, can you do? Mm-mm. God has already done. So the paraphrasing of your words, especially at the time of prayer, should incline the will of God. Jesus is praying and he says, not my will, but your will. The moment you choose to pray the will of God, the devil bows out. Lakini ukianza, baba nateseka, baba usipotenda, mimi ndoa itavunjika na sitajali baba, mimi hata baba hata naweza enda kujiangusha, enda nosheni na maneno yangu kwa sababu, my friend, those prayers don't go beyond your ceiling. Actually, they are answered by demons. The demons will put a desire for death on your heart. But the moment you change it and say, God, I shall not die but live to give a testimony in the land of the living, you shake the demons. Wanajua huyu ameanza kujielewa. Guza mtu mwambie anza kujielewa, acha kuwa fala fala. Mwambie acha kuwa fala fala. Mwambie fala fala la kiroho kiroho hivi. Sasa kuna mtu anaichukulia personal. We ni fala. We si fala. Nimesema usikue fala. Am I speaking to somebody? Do you know that demons can steal your destiny? Shetani anaweza iba hatima yako na akaanga na wewe hapo. Amen. I once saw a madman who was speaking fluent English. Good English. Fluent. And people were praising him for he was speaking good English. But when you look at him, you see that what is in him is not actually what is out of him. So, shetani anaweza kukuchukua na achezee your beauty. Hello. Shetani anaweza kukuchukua na achukue your handsomeness, your education. You passed your exams, you did well in school, but the devil says, with your education, with your papers, you will amount to nothing. Today, our destiny must be restored. One day, a man came and sat here, and I told him, actually, I prophesied a day before he came, maybe 1 week. I said, a man will sit here, and that man is a police officer at the level of a constable. Many things have happened, my daughter, since your prophecy. And when he sat there, I said, There is a man who will sit here. I think it was on a Tuesday service. Then on Thursday, the man came and sat in the same chair. How many of you are here? Some of you are here. And I said, are you a police officer? He said, yes. A constable? Yes. I told him the moment you sat there, I saw somebody putting a new badge and madaraka kwa mkono yake. He said, mimi nimefanya kazi 25 years as a constable. Wakati watu wanaenda kupewa madaraka, mimi hata nikijaribu kusema naenda, OCS ananiambia huwezi enda wewe. Nikamwambia, now you will go and not go before people but before God. It is coming when you are where they are hiding you. Umesikia hiyo? Hautaitafuta, itafanyaje? Itakutafuta. He was seated in the morning. Kwanza alikuwa report office. Ameketi. Akasikia at signal imekuja wamfanyie parade ya madaraka. Akafikia kama jina yake imekuwa, aliuliza mimi ama mtu mwingine. But again he remembered that I prophesied to him. He called me. Akaniambia, sir, I want to repent. I said, why? Akaniambia, do you know I came to your church once? How many times? Once. How many times? Once. And you said something, lakini hata ukiongea hapo, akili ya kiaskari ilikuwa tu inaniambia huyu ni pastor. So niliamini nusu na nusu sikuamini. Lakini ile nusu niliamini ni kama ilifanya kazi. Pastor, nimekuwa tu nimeketi hapa, nimepandishwa madaraka nikiwa nimeketi hapa. For the first time hata mimi ni corporal. Kwa wewe ukusema amen pole pole ni kawaida, but for that man. Do you know who a corporal is? A corporal hawezi tumwa tumwa. Corporal kwa station. In fact, siku zile za machifu, corporal na sergeant ndio walikuanga wakubwa, lakini walikuwa wanaitwa koblo. Wangapi waliwahi sikia koblo mahali? Sana sana walikuwa wanaitwa koblo. Ndio nimejua juzi huyo koblo alikuanga ni corporal. Shetani ashinde. Praise God. So corporal madaraka ikawa imepanda, heshima ikakuja. Wherever you are being hidden, still God can locate you. Na hata kujia kwa watu walikufungia barabara, atakujia kwa njia ambazo haziwezi fungika. Pigia Yesu makofi jamani. Now, wangapi ni wageni ndio umekuja hapa siku ya leo tu, hujawahi kuja hapa? Wewe tu leo tu, yani leo tu ndio umeamua ukuje. Nione tu mkono. Amen. Amen. Tuwapigie makofi. Hiyo makofi ni ya siasa hiyo. Piga makofi, imeokoka. Sasa we mwenye upigi makofi una choyo gani? Au wageni mmewahug? Pastor Dennis, what is your problem? Are you jealous for visitors? Haya basi, kama uko karibu na mgeni msalimie jamani. Wageni simameni tuwasalimie vizuri. Sisi huku tuwasalimia wageni. Tunawakaribisha jamani. Mgeni inua mkono tukusalimie vizuri. Yes, tunakusalimia yako. Najua Mluhya na salamu utamuuia tu kwa salamu. Pigi yako mgeni makofi tena. Today we are starting a new series that will run maybe up to the end of May called Obedience. Hallelujah. We shall be bisecting obedience in different directions as the Spirit of God leads. So we will be too much into obedience, creating faith for uncommon dominion. Remember, 2026 is our year of faith for uncommon dominion.
This is our theme as a ministry, Rise Church Global. Wherever our churches are, that is our theme. So, last Sunday, it was First Fruit Sunday in New York. And I announced here that we will also have our own first fruit service. And I'm going to tell you how we're going to do it. But then we cannot go such a step of faith without learning about obedience. Obedience is something very powerful. Obedience. And then I'm requesting in this church. This church is big. Can't I find an interpreter? I'm tired of going back to Swahili to English. Allow me speak my own English. Usinisumbue nirudi kwa Kiswahili. Allow me fly in English. Can I have somebody? Wagiriama mnajua Kiswahili. Mbona hamwezi kuja kuinterpret hapa? Bwana Yesu, huyo dada ameamka nikafikiria amejazwa roho anakuja kuinterpret. Pigia Yesu makofi mazuri. Huh? Now. Are you sure? Uh-huh. Umejazwa roho na unataka kuketi na microphone. See you, come stand here. Na ukianguka interview na kufuta hapo hapo. Simama hapo. Hapa. Usiniangalie mimi, angalia hawa. Wewe ndio utafanya yule asikii kizungu asikie. Kwa hivyo ukienda kombo itakuwa ni shida. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We want to talk about obedience.
Tungelipenda kuzungumza kuhusu utii.
Obedience is a key.
Utii ni funguo.
When you know how to obey,
Unapojua kutii,
you command results.
unaita matokeo.
Because God always wants you to obey His word.
Kwa sababu Mungu anapenda utii wa neno lake.
When you obey His word, you allow Him to work out His miracle.
Unapotii neno la Mungu, unamruhusu kukutendea miujiza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Si huyu ameanza kuwa sawa? Wewe usiposikia shauri yako. In the book of John,
Katika kitabu cha Yohana
chapter number 9,
mlango wa 9
verse 6 to 7,
mstari wa 6 hadi 7, kuna hadithi pale pale.
there is a story. I want us to read that story.
Tungelipenda kusoma mahali hapo.
Yes.
Can we have it on the screen?
Yeah.
John chapter number 9, verse 6 and 7.
Yohana mlango wa 9 mstari wa 6 hadi 7. Watu wa video tungeomba msaada wenu.
Alipokwisha kusema, Bwana, I am an Englishman. Are you confusing me? Who is this confusing me in the media house? Can we go all of us together? Those who can read English, let's go. One to go. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Next. Yes. Siloam means so. Are you getting something?
Unaelewa?
Swahili? Let's go Swahili.
Akamwambia, alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope machoni.
Let's pause there. Who is this one? Who is doing all these things?
Ni nani anayefanya haya mambo yote?
What did he do?
Alifanya nini?
He spit on the ground.
Alitema mate chini.
Don't you think that's prophetic?
Huoni kama hilo ni huyo ni nabii?
He's using saliva, spitting down.
Anatumia mate, anatema, alafu anaokota udongo ule.
Then he picks the mud. And what does he do?
Na anafanya nini?
He puts on the blind man's eyes.
Anauweka kwenye macho ya yule kipofu.
Some of you will not have believed this.
Wengine wetu hatuamini haya.
Will not have believed this.
Hatungeweza kuamini haya.
But this man, when Jesus did this, he never asked a question.
Lakini mtu huyu, Yesu alipoyafanya haya, hakuuliza swali, alinyamaza.
He kept quiet. And when he was told, go and wash, he never asked a question.
Na alipoambiwa nenda ukaoge, hakuuliza swali.
In spite that he didn't know, he had not seen for a long time.
Ingawa alikuwa hajaona kwa muda mrefu,
He never asked where Siloam is.
hakuuliza Siloamu iko upande gani.
He obeyed.
Alitii.
Praise God.
Amen.
He did what? He obeyed the instruction.
Alitii neno la Mungu.
And what happens?
Na nini kilichotokea?
Next verse.
Akamwambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi akiwa anaona.
Are you not clapping for Jesus on that? When this man obeyed,
Wakati mtu huyu alipotii,
after having been spread mud on his eyes,
baada ya kwamba amepakwa tope machoni kwake, alienda, aliosha
he went, he washed, and he came back seeing a different person.
na akarudi akiona mtu tofauti.
When you obey God, when you obey his instructions, however complicated they are,
Unapotii Mungu, unapotii maagizo yake, hata kama ni magumu kiasi gani,
you will come back a different person.
utarudi kiumbe kipya,
Because in his word, there is surety.
kwa sababu katika neno lake kuna uhakika.
In his word, there is power.
Kwa neno lake kuna uweza.
In his word, there is uplifting.
Kwa neno lake kuna kuinuliwa.
Hallelujah. The Bible says this man was blind from birth.
Haleluya. Biblia inasema mtu huyu alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake.
He had never seen anything.
Hakuwahi kuona hata siku moja chochote.
He was begging on the road.
Alikuwa akiomba barabarani.
But one day, Jesus was passing.
Lakini siku moja Yesu alikuwa anapita,
And when his disciples saw the man,
na wanafunzi wake walipomuona mtu huyu walianza kumuuliza maswali.
they started questioning, who did a mistake?
Nani aliyefanya makosa?
Who sinned
Nani aliyefanya makosa
that this man was born blind?
ili mtu huyu kuzaliwa kipofu?
They asked Jesus.
Walimuuliza Yesu.
But Jesus was adamant to answer them their way.
Lakini Yesu alikuwa anabisha kuwajibu walivyotaka wao.
Instead, he told them, nobody did a mistake.
Badala yake aliwajibu ya kwamba hakuna aliyefanya makosa.
He was born blind
Alizaliwa kipofu
so that the work of God
ili utukufu wa Mungu
may manifest through him.
ukaweze kuonekana kwa wanadamu.
Praise God. There are things we are in now.
Kuna vitu tulivyo ndani sasa hivi.
There are issues we are fighting now.
Kuna mambo tunaopigana nayo wakati huu,
But those things are carrying the glory of God.
na vitu hivyo vimebeba utukufu wa Mungu.
When the good timing is there,
Wakati wa Mungu ukifika,
God will receive glory through you.
Mungu atapokea utukufu kupitia nasi.
Sometimes it is too big to understand.
Mara nyingine ni ngumu kuelewa.
Sometimes it is too heavy for you.
Mara nyingine ni mazito kubeba.
Sometimes you can cry about it.
Mara nyingine tunalia.
But when God visits you, but when the Holy Spirit visits you, but when angels visit you, a testimony comes out.
Lakini Mungu anapotembea na Roho Mtakatifu kuja na malaika kuwepo, lazima ushuhuda uwepo.
I declare today, I declare today, natangaza, in the name of Jesus, something will happen.
Anasema mchungaji siku ya leo. Mchungaji anasema siku ya leo. Anatangaza siku ya leo. Katika jina la Yesu. Kitu kitatendeka siku ya leo.
Something will happen in your house, in your business, in your office, in your education, that you will give God glory.
Kitu kitatendeka siku ya leo. Ndani ya nyumba yako, katika biashara yako, katika ofisi yako, katika elimu yako, kwamba utaenda na kumtukuza Mungu.
Maybe where you come from, there is nothing to celebrate.
Mahali popote unapotokea, hakuna kitu cha kusherehekea.
Maybe where you are, you are on the wall.
Mahali popote unapokuwa, unapokuwa ukutani,
You are on the wall.
uko ukutani.
But today, there is a mighty, mighty visitation.
Lakini wakati huu na saa hii kuna uwepo mkubwa wa Mungu na kukutembelea.
Visiting you financially, visiting you educationally, is visiting you in a mighty way.
Nakuja kukutembelea katika hali ya elimu, kutembelea katika hali kuu.
You are going to testify and God will receive glory.
Utatoa ushuhuda mwana wa Mungu. Mungu atapokea utukufu.
Obedience.
Utii.
Learn to obey God,
Jifunze kumtii Mungu,
because obedience is the bridge
kwa sababu kutii ni daraja
between prophecy and fulfillment.
kwa unabii na kutokea kwa jambo.
Amina. Pigia huyu dada makofi. Nataka tu uongeze. You know you are a preacher now. You are a preacher. Na ukikaa hapo 3 months utakuwa hata wewe unapiga power. I'm telling you. So usiongee ni kama uko jikoni. Nataka uongee ni kama uko kwa madhabahu. Toa hiyo sauti kama mtoto wa simba ni simba. Hallelujah. Mtu mmoja aseme amen. When I give a prophecy to you,
Ninapotoa unabii kwako,
there is a word that you must obey.
kuna neno la utii ndani yake, kwa sababu katika kila miujiza
Because on every miracle, there is an instruction attached.
kuna ahadi ya kwamba unapewa maagizo ya kufuata.
There is an instruction
Kuna maagizo
attached on it.
yaliyoambatanishwa na miujiza wako.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
Until you understand the instruction,
Na unapoelewa maagizo
you get the miracle.
unapata muujiza wako.
Look at Jesus.
Mwangalie Yesu.
Powerful.
Ana uwezo.
He has power to change things in a twinkle of an eye.
Ana uwezo wa kubadili vitu ndani ya dakika na sekunde.
But then he is giving an instruction to this person
Lakini anatoa maagizo kwa huyo mtu.
that I'm not completely healing you.
Lakini ya kwamba mimi sikuponyi kabisa kabisa.
I play my part
Ninacheza kama mimi na wewe ucheze kama wewe.
and you play your part. Pigia Yesu makofi. So the man was quiet.
Kwa hiyo mtu huyu alikuwa kimya.
Jesus says, go wash.
Yesu akasema, nenda ukaoge.
The man was not asking Jesus where,
Huyu mtu akumuuliza Yesu wapi na vipi, alinyamaza.
how. He kept quiet. Today, I want you to be in a space
Siku ya leo nitakuhitaji uwe katika nafasi
to accept instruction.
kukubali maagizo,
Because instruction, when you obey it, it is the bridge that brings what God has said to come and pass.
kwa sababu maagizo unapotii ndio daraja ili mambo yanayotajwa na Mungu yatatokea yatokee.
The man encountered Jesus,
Yule mtu alipatana na Yesu,
but he was still blind.
lakini alikuwa bado ni kipofu.
The man had been touched by Jesus,
Yule mtu alikuwa ameguswa na Yesu, lakini alikuwa bado ni kipofu mpaka alipotii maagizo.
but he was still blind until he obeyed the instruction. The Bible says when he went to wash his eyes,
Biblia inasema alipoenda kunawa macho yake
he came back Seeing.
Alirudi akiona.
But even by the time he's going,
Hata pale alipokuwa anaelekea alikuwa kipofu,
he was still blind until he did that which he was told.
mpaka pale alipofuata maagizo.
When Jesus orders you to fast for 3 days,
Yesu anapokuagiza kufunga kwa siku 3,
if you fast for 3 days, you get that which is concerned.
ukifunga kwa zile siku 3 utapata yale ambayo yanakustahili.
When you hear a prophetic instruction
Unaposikia neno la unabii na ukafuata na ukatii,
and you follow it and you obey it, it brings results on your table.
inaleta matokeo katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Encounter initiates destiny,
Unapokutana na Yesu inaleta matokeo katika maisha yako,
but obedience completes it.
lakini utii inakamilisha.
When you obey, you connect the wires.
Unapotii unaunganisha.
When you obey, you cut protocols.
Unapotii unavunja ule usawa wa kibinadamu.
When you obey, heaven responds.
Unapotii mbingu zinatii.
When you obey, angels work for you.
Unapotii malaika wako kazini kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Today, obedience will be your portion.
Leo utii itakuwa
Somebody say obedience.
itakuwa kwa utii.
Hallelujah.
Haleluya.
Prophecy gives direction,
Na unabii unaleta kujua njia,
but obedience delivers manifestation.
lakini utii unaleta matokeo ya kinabii.
See, unabii unakuonyesha njia, lakini kutii kuna leta matokeo.
Ona
Hallelujah. The manifestation of the prophetic word,
hali ya kwamba neno la unabii limeenda kutokea maishani mwako,
obedience must be involved.
utii lazima uwepo.
We have a problem here.
Tuna shida, watu wengi
Many people stop at the revelation point.
wanaachia pale pale penye unabii.
The man of God told me, I'll get this and this.
Mtu wa Mungu alisema nitapata hichi na hichi,
But they never go to the instruction part.
lakini hawafiki kwenye maagizo.
Hallelujah.
Haleluya.
What is this that you forgot
Ni kipi hichi ulichosahau
that is delaying your manifestation?
ambacho kinachelewesha uwepo wa Mungu na baraka zako?
Let us read James 1,
Twende katika Yakobo 1
verse 22.
mstari wa 22.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
Obedience is the master key
Utii ni ufunguo mkuu
that turns every promise of God into reality.
unaofungua kila ahadi ya Mungu maishani mwetu kuwa ukweli.
It is the master key.
Ni ufunguo mkuu.
How many of you know the master key?
Ni wangapi wetu mnajua ile funguo ambayo inafungua kila kitu?
Have you heard of a master key? It does it care which padlock?
Je, inajali kwamba unafungua nini?
It opens all.
Inafungua kila kitu.
When you obey, when you walk in obedience, you have a master key.
Unapotembea katika utii, unakuwa na ufunguo wa kufungua kila jambo.
Every door will open before you.
Kila mlango utafungua mbele zako.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie jambo.
You prayed, God give me a job.
Uliomba Mungu nipe kazi, na Mungu akakupa kazi.
And God gave you a job. But when it came to playing your role,
Lakini ilipofika wakati wa kucheza kama wewe,
obeying to give you a tithe in truth,
wakati wa kuwa utoe zaka katika ukamilifu wake, ulianguka.
you failed. Do you know what that means?
Unajua hicho maana yake ni nini?
The next level you are about to enter,
Hatua ya juu unayo nafaa kuenda, Inaacha.
stops. So you start to remain at the same level.
Unabaki pale pale.
And remember, the anointing that gave you that level
Na kumbuka, upako uliokupa hatua hiyo
can stay with you for even 2 years.
unaweza kubaki nawe hata miaka miwili.
Can give you relevance for 1 year.
Unaweza kukupa uelewa wa kama miaka miwili.
But because you stopped connecting,
Lakini kwa sababu uliachia na nyaya zikakata,
the oil is getting lost every day, and without knowing,
mafuta yanaanza kupotea kila siku, na bila wewe kufahamu unaanza kukauka.
you go dry. And then you start to fight battles.
Alafu unaanza kuwa na vita.
You start battles.
Unakuwa na vita.
And then you go back to God.
Na unarudi tena kwa Mungu.
God, why am I fighting battles?
Kwa nini Mungu mimi ninakuwa na vita?
And God is quiet because you never obeyed the instruction.
Na Mungu anakuwa kimya. Kwa sababu hukuwa mtii.
Let me ask you, if this man in the book of John 9
Wacha nikuulize. Huyo mtu katika Yohana 9
did not go to Siloam and he went to Gennesaret
asingeenda Siloamu na angeenda kwa Genesaret
to wash his eyes in another place,
kuosha macho yake katika sehemu nyingine,
would he have gotten the eyesight?
je, angeona?
Praise God.
Tumsifu Mungu.
If he had chosen the nearer water
Je, angechagua maji yaliyoko karibu
and he said, let me just wash because I was told to wash,
na angesema wacha nioshe maana nimeambiwa nioshe?
he will not have received his eyesight.
Asingekuwa ameona.
But the word of the Lord was that go to Siloam,
Lakini neno la Mungu ilikuwa ya kwamba nenda Siloamu,
the place which is called Siloam,
mahali panapoitwa Siloamu,
the water which is called Siloam.
maji yanayoitwa Siloamu.
He went to Siloam.
Alienda Siloamu,
He never asked anybody a question.
hakuuliza mtu jambo,
He alitapatapa akafika.
alihangaika na kufika, na alipofika aliosha macho yake.
And then when he arrived, he washed the eyes. I want to give you another example.
Naomba kukupa mfano mwingine.
There is a man in the Bible by the name Naaman.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Naaman katika Biblia.
Naaman was a leprosy man.
Naaman alikuwa na ukoma, alitaka kupona,
He wanted to be healed. And when he met a prophet, the prophet told him, you are not seeing me.
na alipokutana na nabii wa Mungu, nabii wa Mungu alimwambia, wewe hunioni, nenda ukajioshe.
Go and wash yourself. The man was like, who are you?
Na huyo mtu akamuuliza, wewe ni nani?
Do you know me? Do you know me?
Unanijua mimi?
But the prophet was like, you are not seeing me, sir.
Unanijua? Nabii alimwambia, mimi hunioni.
Your cure, your healing is into you washing yourself 7 times.
Dawa yako, uponyaji wako ni kwamba ukaoge mara 7.
You can decide to wash or you can refuse to wash.
Unaweza ukaamua ukaoga, ama unaweza kukataa,
The two have results.
na vyote vina matokeo.
Hallelujah.
Haleluya.
Some point in life, we find some instructions very difficult
Katika mahali fulani maishani mwetu unaweza kukuta maagizo mengine magumu,
without knowing that those difficult instructions
bila kujua kwamba katika maagizo hayo magumu
are carrying a bigger testimony.
yanabeba ushuhuda wako.
Naaman was begged.
Huyo mtu
He was begged and begged and begged by his servants.
alibembelezwa na kubembelezwa na wafanyikazi wake,
By the long last, he accepted.
lakini mwishowe akakubali, niwacha niende, ni sawa, ni sawa.
He said, it's fine. It's fine. It's fine. He fell in the water the first time.
Alianguka ndani ya maji mara ya kwanza, hakuna matokeo.
No healing. Second time, no healing.
Mara ya pili hakuna matokeo.
Third time, no healing.
Mara tatu hakuna uponyaji,
Because the instruction was 7 times.
kwa sababu maagizo ilikuwa ni mara 7.
Whenever you shortcut God,
Unapokuwa na njia ya mkato,
you become shortchanged by the devil.
unakuwa pia na njia za mkato kutoka kwa shetani.
When you shortchange God,
Unapokuwa na njia ya mkato na Mungu, naye shetani anakuwa na njia ya mkato.
the devil shortchanges you. Today, in the name of Jesus, we are not going to refuse obedience.
Katika jina la Yesu siku ya leo hatutakataa utii.
Obedience is our portion today.
Utii ni fungu letu siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Have you ever refused to obey?
Je, ushawahi kukataa kutii?
And what happened after?
Na matokeo yake yalikuwa ni nini?
Praise God.
Tumsifu Mungu.
One day I'm driving on the road,
Siku moja nikiwa napeleka gari yangu barabarani katika njia kuu,
on the highway, and then everybody was doing like this.
alafu kila mtu alikuwa anafanya ishara hiyo.
The people I'm meeting,
Na watu ninaopishana nao
they are telling me to turn.
wananiambia nibadili njia.
And me, because my car is good
Na vile mimi gari langu lilikuwa ni nzuri na lilikuwa linakanyaga vizuri, sikujali.
and it is running well, I didn't care. They were telling me where you are going, there is trouble.
Walikuwa wananiambia ninapoelekea kuna matatizo, lakini nilikuwa ninafurahia.
But I was enjoying my car. I didn't want to hear what they were telling me.
Sikutaka kujua wanasema nini.
So after going for like 50 kilometers,
Baada ya kama kilomita 50
I was again forced to come back another 50 kilometers.
nililazimika kurudi kilomita 50 nyuma.
Shika sikio lako hivi.
Touch your ears.
Ask your neighbor, what is this that you refuse to obey and you are regretting today?
Je, ni lipi uliloambiwa utii na ukakataa?
God will always speak to his people.
Mungu lazima siku zote anaongea na watu wake.
There are people who refuse to obey their parents.
Kuna watu ambao walikataa kutii wazazi wao.
Now see how you are suffering.
Angalia siku ya leo unavyopata shida.
You are like, I wish I went to school. Oh.
Aha, ni wewe unatamani ya kwamba siku ya leo ningekuwa shule, natamani.
Wajukuu wako wanakuringia na kizungu na wewe huelewi.
Your grandchildren want to hear you are speaking English and you cannot even speak English.
Yeah. You are like, I wish, I wish.
Unatamani, unatamani.
Ningeacha raha mapema.
I would have left the happiness.
Shake your neighbor's hand. Eh?
Shika mkono wa jirani yako.
Kama ukiona ni mtu mzima mzima muulize,
If you see this is an elderly person,
what are you regretting today?
una kipi unachojuta siku ya leo?
And in anything you are regretting,
Na katika kila hali unayojuta siku ya leo,
you never had the instruction of God.
haukuwa mtii katika maagizo ya Mungu.
Angalia neighbor,
Mwangalie jirani yako,
muulize, are you happy
una furaha
with your life?
na maisha yako?
You cannot walk in dominion without walking in obedience.
Huwezi kutembea katika umiliki kama wewe huona utukufu wa huona utii.
You must walk in obedience.
Lazima utembee katika utii.
People who walk with God,
Watu wanaotembea na Mungu
they learn to walk in obedience.
wanajifunza kutembea katika hali ya utii.
A student who wants to pass exams
Mwanafunzi anayetaka kupita mitihani yake
will always obey his teachers.
siku zote ni mtiifu kwa walimu wake.
He will obey every instruction from their teachers.
Anatii kila analoambiwa na walimu wake.
But when they disobey those instructions,
Lakini wakati anapokosa utii kwa walimu wake,
the teacher will say it's okay.
mwalimu wake atasema ni sawa tu.
And then the child will fail his or her exams.
Lakini mwanafunzi anaanguka mitihani yake.
How many exams have you failed?
Je, ni mitihani mingapi ambayo umeanguka siku ya leo?
Simple instructions of God.
Maagizo rahisi rahisi tu ya Mungu
And you failed.
na ukaanguka.
Now you are crying.
Na sasa unalia.
It is not crying.
Sikulia.
Go back and repent.
Rudi na ubaki pale katika hali ya kutubu na kumwambia Mungu, niko tayari kutii.
And tell God, I am ready to obey. I want to be a better person.
Nataka kuwa mtu mwema.
I want to serve you.
Nataka kukutumikia.
I want to follow you.
Nataka kukufuata wewe na kukusikiza wewe siku zote.
I'll always hear you. Praise the Lord.
Tumsifu Mungu.
Somebody say obedience.
Utii.
Every instruction from God carries the seed of your next testimony. Every instruction from God
Kila maagizo yanayotoka kwa Mungu
carries a testimony.
yanabeba ushuhuda wako,
Every instruction from God carries the seed
yanabeba ushuhuda wako na mbegu yako
of your next testimony.
ya ushuhuda wako unaofuata.
There is an instruction.
Kuna maagizo.
Somebody, you can sit in this auditorium today
Mtu unaweza kukaa mahali hapa wakati unasali na ukasikia sauti, tumikia, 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 tumikia.
and you will hear a voice. Serve, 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 serve. Whenever you enter here,
Unapoingia hapa, sauti inakwambia tumikia, lakini kwa sababu unacheza kama wewe, mimi siwezi kutumikia.
a voice tells you, serve. But because you are you, me, serve, me, me, ha.
Mimi hapana.
In fact, the moment you hear that, you go out, mikojo inakushika, waenda nje, alafu unarudi unaketi nyumba. Those people who sit behind, I have a problem with you.
Wale wanaopenda kukaa nyuma nina shida nao.
Except Julius.
Labda ndugu Julius.
But nikikuona ulikuwa hapa mbele, you are this side, now you are going behind, behind, behind. You have a problem.
Kama ulikuwa unapenda kukaa mbele lakini sasa unajipeleka peleka nyuma, hapo pana shida.
Watu wa nyuma, hello.
People from behind.
I will investigate why you like that behind there.
Nitaanza kufanya uchunguzi kwa nini unapenda kukaa nyuma.
That instruction that you are disobeying
Hayo maagizo ambayo unakosa utii
is what is carrying your testimony.
ni hayo yanayobeba ushuhuda wako.
Praise the Lord.
Tumsifu Mungu.
God told you,
Mungu alikwambia
sow a seed on this mountain.
panda mbegu katika mlima huu.
You enter this church and the Lord tells you 100,000.
Unaingia kanisa hili na Mungu anakwambia 100,000.
Hey, you are the devil, you are a liar.
Wewe ni pepo ishindwe kabisa.
Praise the Lord.
Tumsifu Yesu Kristo.
You enter, you are seated, you hear 100,000.
Unakaa na unaanza kusikia 100,000, unayeyuka.
Unatingiza kichwa kama mtu ameanza kulewa lewa, unafanya hivi.
You start shaking your head because you don't want to believe in God's word.
And the Holy Spirit will not argue with you.
Na Roho Mtakatifu habishani na wewe.
And let me tell you again, instructions of God are upon you for a blessing
Wacha nikwambie tena, maagizo ya Mungu yako juu yako kwa ajili ya baraka zako
is not handleable.
hayawezi kushikika, hayako marahisi.
It is not easy. If you hear of 2,000, 3,000, that is you.
Unaposikia 2,000, 3,000 kwako ni urahisi wako.
That is you, sir.
Hayo ni ya kwako ndugu.
My friend, the day you will hear 50,000,
Bali unaposikia 50,000,
na M-Pesa iko na fuliza.
that way your Fuliza has just some money.
That's when you will start to know that this is God.
Hapo ndipo unapojua kwa ni Mungu.
Can I give you an episode in the Bible?
Je, naweza kukupa kipindi kimoja kwenye Biblia?
Abraham is a father of Isaac.
Abrahamu ni baba wa Isaka,
Only one son.
mtoto mmoja peke yake.
The following morning, God is there.
Siku moja asubuhi, Mungu yupo.
Abraham, I want that one son.
Abraham, nataka huyo huyo wa kwako mmoja.
See, you said you want to be a father of nations?
Si uliniambia unataka kuwa baba wa mataifa?
Give me your son.
Nipe huyo huyo mmoja uliye naye.
Abraham did not talk to his wife.
Abraham hakumshauri mkewe,
He went out with the son because he knew how to obey.
alienda kwa mwanaye kwa sababu alijua utii.
Some things are crazy.
Vingine huwa vinaonekana kama vile vimekosa maana.
Some instructions are crazy.
Maagizo mengine yanaonekana kama yamekosa maana,
But they carry crazy testimony.
lakini yanabeba yale yanabeba ushuhuda mzito mzito usioeleweka katika wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
A lady came here one day.
Kuna dada moja aliyekuja hapa siku moja,
She was coming for prayer and prayer and prayer.
alikuwa akija kwa ajili ya maombi kila saa.
Then one Tuesday,
Lakini kuna siku moja katika siku ya Jumanne,
the Lord gave me an instruction
Bwana akanipa maagizo
that where she is fellowshipping,
ya kwamba pale anapokuwa na maabudu
she should be washing latrines,
atakuwa ni aoshe vyoo.
toilets, not church,
Vyoo sio ndani ya kanisa, vyoo.
toilets. And God gave me the hour she should be doing that.
Na Mungu alinipa mpaka masaa anapofaa kuosha vyoo kila Jumamosi
Every Saturday at noon.
mchana.
And I told her, the Lord told me,
Na nilimwambia kwamba Mungu aliniambia
because people see you like a toilet,
kwa sababu watu wanakuona kama choo,
go wash the toilet.
nenda ukaoshe choo, kitengeneze kuwa safi.
Make it clean. The day people will start praising who is washing the toilet,
Siku watu wanapoanza kusifu kuwa choo ni kisafi,
you will be okay for a miracle.
ndipo utakapokuwa uko tayari kwa ajili ya miujiza wako.
She cried, she cried.
Alilia sana.
Alikuwa mtu anajipenda na hana pesa. Unajua ni vibaya kujipenda na huna pesa.
And she loved herself and she was so proud.
Yes. Alikuwa mwani yule.
She was just a young girl.
Mwani.
She was a virgin? No.
Alikuwa hana pesa.
Ah, okay. Mwani. She was bankrupt.
Yes. Mpigie makofi. So, week 1,
Kwa hivyo wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu,
week 2, week 3, somebody comes to the church.
mtu anaingia kanisani.
And he was a visitor of the man of God.
Alikuwa mgeni wa mtumishi,
He was prayed for and God enabled the person 1, 2, 3.
aliombewa na Mungu akamuinua kiasi fulani.
Then while the person is talking,
Na wakati alipokuwa anaongea na mtumishi,
he said, God has sent me here to help one person.
Mungu amenituma hapa nisaidie mtu mmoja.
And you know, in church, there are people who think that when God is about to help, he's about to help them.
Na hapo kanisani huwa mara nyingi watu wanajua kwamba Mungu akisema anataka kukusaidia anakusaidia tu.
She was seated there around the door.
Alikuwa amekaa karibu na mlango,
And the person said, Madam, stand up.
na huyo mtu akasema, binti simama.
And the toilet washer stood up.
Na yule mwosha choo akasimama.
He asked, do you have a passport?
Akauliza, una passport dada?
And because I had told her that every time you go to that church,
Na kwa sababu nilimwambia kwamba kila unapoenda kanisa lile nenda na passport yako, maagizo.
go with a passport. Instruction. She said yes.
Akasema ndio.
And the person said, give me.
Na huyo mtu akasema nipe.
And she gave out.
Akatoa.
Now, up to that point, no one can say don't give.
Mpaka hapo hakuna aliyekuwa anaelewa.
Things are opening. Things are happening in the eyes of her enemies.
Vitu vinatokea mbele ya watesi wake.
Then the person did not even finish the service.
Huyo mtu hata hakumaliza ibada.
He said, the moment I put down the microphone,
Hapo ninapoweka kipaza cha sauti changu chini, nifuate.
follow me. And the lady followed.
Na yule dada akafuata.
She's working now,
Anafanya kazi sasa, anapata mshahara 150,000, anafanya Arabuni.
earning 150,000 in United Arab Emirates. After washing a toilet for 3 weeks.
Baada ya kuosha choo wiki 3.
Instruction.
Maagizo.
Never ever, never ever look down to a prophetic instruction.
Usiwahi kudharau maagizo ya unabii.
Sometimes it looks weird,
Mara nyingine yanaonekana ya ajabu ajabu,
but it is godly.
lakini ni mambo Mungu amesema.
Hallelujah.
Haleluya.
For if you listen to the word and don't obey, it is like glancing at your face in a mirror.
Kwa kuwa unaposikia neno na usipotii ni kama kuangalia uso wako katika kioo.
You see your face is not nice
Unaona uso wako sio mzuri kwenye kioo,
in a mirror, but you just get out of your house without care.
lakini unatoka nyumbani kwako bila kujali.
That is a person who hears the word,
Huyo ni mtu anayesikia neno
but does not put the word into obedience.
lakini asilifuatilie lile neno katika utii.
Praise the Lord.
Tumsifu Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Let's clap for Jesus.
Today, obey the word.
Leo tii neno la Mungu.
Learn to obey.
Jifunze kutii.
Learn to obey.
Jifunze kutii.
Your greatness in the kingdom
Ukuu wako katika ufalme wa Mungu
is a product of your obedience
ni matokeo ya utii wako
to divine direction.
kwa mambo ya kiungu.
Delayed obedience
Kuchelewa kutii
is disobedience in disguise.
ni kutotii katika hali isiyoonekana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm giving you things.
Ninakupa vitu.
Learn.
Jifunze.
Learn to obey.
Jifunze kutii.
When you disobey
Unapokosa utii,
the instruction,
maagizo ya Mungu, inamaanisha
it means you are delaying obedience.
unachelewesha utii.
And that is disobedience incomplete.
Na huo ni kutokutii katika hali yake ya kuu.
Faith is not complete
Imani haijakamilika mpaka
until it is proven by obedience.
itakapokuwa imekamilishwa na utii.
Hallelujah.
Hallelujah.
You have faith.
Unapokuwa na utii,
Do you have obedience?
unapokuwa na amani, je, una utii?
Do you pray?
Je, unaomba?
Do you obey the word of God?
Je, unatii neno la Mungu?
The Bible says in the book of Deuteronomy chapter number 28
Biblia linasema katika kitabu cha Deuteronomy 28, unapokuwa mtii,
that when you obey, God will make you the head, not the tail.
Mungu atakufanya kichwa na wala sio mkia.
Obedience may look foolish
Utii unaweza kuonekana kama ujinga
before it becomes fruitful.
kabla haijaonekana na matunda yake.
Obedience Often contradicts human logic.
Utii Mara nyingi inavunja uelewa wa mwanadamu.
It contradicts, inabishana na kuelewa kwa mwanadamu.
Inabishana na uelewa wa wanadamu.
There is how you know things, and there is how God does things.
Kuna vile unavyoelewa jambo na kuna vile Mungu anavyofanya jambo.
When our sister here was saying that from a constable to an inspector,
Dada yetu hapa alipokuwa anasema ya kwamba kutoka kuwa constable mpaka inspector,
it is easy to say it, but it is not easy to happen because it doesn't happen to everybody.
ni rahisi kunena, lakini si rahisi kutokea, kwa sababu haitokei kwa kila mtu.
She came here.
Alikuja hapa, alileta sare zake,
She brought the uniform. We said, step on that level you don't want. She was like, hey.
kanyagia hatua usiyoitaka. Wakati huo alikuwa na uoga.
She was afraid. But we said, do it.
Fanya, nilimwambia.
Step on it.
Kanyaga, nilimwambia.
She stepped on it.
Alikanyaga.
Me and the prophet, we said,
Mimi na nabii tulisema
that step is down your feet.
hiyo hatua iko chini ya miguu yako.
She has given a testimony or not.
Ametoa ushuhuda wake, hakutoa.
Obedience.
Utii.
Somebody today,
Mtu siku ya leo
there is something you are going to obey.
kuna kitu utaenda na kutii,
It will open big doors.
itafungua milango mikuu.
You don't need approval from men.
Hutahitaji kuafikiwa na wanadamu.
You don't need an approval from anybody.
Huhitaji uafiki kutoka kwa mtu yoyote.
As long as you obey,
Ukitii, Mungu atafanya.
God will do it. Raise up your right hand.
Inua mkono wako wa kuume.
Say, Holy, Holy Spirit.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
In the name of Jesus, God have mercy on me anytime I disobeyed.
katika jina la Yesu,
I want you to keep quiet for a minute and just meditate. When did you miss to obey?
naomba ukapate kutafakari ni lini uliacha kutii.
Hallelujah.
Hallelujah.
Disobedience.
Kutotii.
Hallelujah.
Hallelujah.
Disobedience.
Kutotii.
And what was the result of disobedience?
Na ni matokeo gani ya kutotii?
Something happened that you didn't like after disobeying God.
Kuna jambo lilifanyika baada ya kutomtii Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Disobedience.
Kutotii.
You had a voice.
Ulisikia sauti.
God put an intention in your heart,
Mungu aliweka intention ndani ya moyo wako,
but you disobeyed.
lakini ukakataa kutii.
And things are not working now.
Mambo hayawi hayawi wakati huna sahihi.
And now you are praying to the same God you disobeyed.
Na sasa unaomba kwa Mungu yule yule uliyekuwa hujamtii.
Raise up your right hand again.
Inua tena mkono wako wa kuume,
And from the depth of your heart,
na kutoka kwa kilindi cha moyo wako
pray for forgiveness.
omba msamaha.
God gave you some money.
Mungu alikupa fedha,
You disobeyed his rules of finance.
ukaacha kutii maagizo yake ya kifedha.
God gave you a chance to serve him.
Mungu alikupa nafasi ya kumtumikia
You disobeyed that chance.
na ukakosa utii.
You had a platform,
Alikupa nafasi lakini ukakataa.
but you refused. Oh, disobedience.
Kutotii.
There is a sin that God spoke to you to stop,
Kuna dhambi Baba alikwambia uache,
but you have not stopped. You have disobeyed.
lakini hukuacha,
You have disobeyed.
umeendelea kutotii.
Today, today,
Leo leo
I want you to receive this word
Naomba upokee neno hili
with a cheerful heart that I will start to obey God.
kwa moyo mkunjufu ya kwamba nitaenda na kutii.
I will obey his instructions.
Nitatii maagizo yake.
I will obey his word
Nitatii neno lake kwa sababu ninataka kuona.
because I want to see. I want to see my miracle.
Ninataka kuona muujiza wangu.
I want to see my marriage.
Nataka kuona ndoa yangu.
I want to see my new car.
Ninataka kuona gari yangu jipya.
I want to see a graduate from my house.
Nataka kuona mtu aliyefuzu ndani ya nyumba yangu.
I want to see my business grow.
Nataka kuona biashara yangu ikikua.
I want to see myself sprout again.
Nataka kuona mimi nikiinuka Baba.
Wherever you are put down,
Mahali popote nilipowekwa chini Baba, kuna nguvu inayoniinua Baba.
there is power to come up. There is power to rise up.
Kuna nguvu ipo ya kuniinua.
You are going to sprout through obedience.
Utainuka kupitia utii.
Obey God.
Mtii Mungu.
Obey His word.
Tii neno lake.
Follow His instructions.
Fuata maagizo yake.
You will sprout. You will sprout.
Utainuka. Utakuwa tena.
This man in John 9,
Huyo mtu katika Yohana 9 alitii Mungu, alitii Yesu, alienda Siloam.
he obeyed God. He obeyed Jesus. He went to Siloam. He never questioned.
Hakuuliza swali.
He never questioned.
Hakuuliza swali.
But the Bible says, when he came back, he was not blind.
Lakini Biblia linasema aliporudi hakuwa kipofu.
He was not begging.
Hakuwa anaomba.
He was not hovering here and there.
Hakuwa anaomba.
He was walking well.
Alikuwa anatembea.
He was walking straight.
Alikuwa anatembea wima.
He was seeing.
Alikuwa anaona.
Today, in the name of Jesus, after obeying God, after obeying Jesus, you are going to see your house finished, completed.
Leo katika jina la Yesu, baada ya kumtii Mungu, baada ya kumtii Yesu, utaona nyumba yako imemalizika, imemalizika.
You are going to see your miracle in the life of your children.
Utaenda kuona muujiza wako maisha ni watoto wako.
You are going to see the education of your children
Utaenda kuona elimu ya watoto wako inaenda kung'ara.
glittering. You will see promotion locate you.
Utaona kuinuliwa maishani mwako.
You will see your finances grow.
Utaona hali yako ya kifedha ikiinuka.
You will see your business grow.
Utaona biashara yako ikikua.
Obedience.
Kutii.
God help me to obey.
Mungu nisaidie kutii.
God help me to obey.
Mungu nisaidie kutii.
Sometimes the Holy Spirit wakes you up at 3 a.m.
Mara nyingine Roho Mtakatifu anakuamsha saa 9, lakini unaamka, lakini huamki.
But you wake up, but you are not praying. Today, today, in the name of Jesus, I provoke the spirit of obedience
Leo, leo, katika jina la Yesu, ninaichokoza ile roho ya utii, ya kwamba ukaende kutii, ukatii neno la Mungu na maagizo yake.
that we may obey the instruction of God. Obedience will open your doors.
Utii utafungua milango yako.
Obedience will give you a visa.
Kutii itakupa visa yako.
Obedience will give you that business.
Utii itakupa biashara yako.
Obedience will lift you.
Utii itakuinua.
Obedience will protect you.
Utii itakulinda.
Obedience will break the spirit of delay.
Utii itavunja.
The man had stayed without seeing for a long time.
Yule baba alikuwa amekaa bila kuona miaka mingi, lakini alipomtii Yesu, alipomtii Yesu, alirudi anaona, alirudi anaona, alirudi anaona.
But when he obeyed Jesus, when he obeyed Jesus, he came back seeing. He came back seeing. He came back seeing. The Bible says the neighbors
Biblia inanena majirani, majirani, majirani waliulizana ulizana, huyu ni nani?
were asking themselves, who is this man? This was because of obedience.
Ni kwa sababu ya utii.
There are people who are going to ask, what happened to you?
Kuna siku na watu watauliza, ulifanyika nini wewe?
Your neighbors, your friends, your mother-in-law, your sister-in-law will ask, what happened?
Majirani wako, marafiki wako, mama mkwe wako, wifi yako atauliza ilikuwaje, na wewe utajibu moyoni mwako, nilimtii Mungu na Mungu akatii maombi yangu.
You will answer from the heart, I obeyed God and God answered my prayer. Obedience.
Kutii.
Learn to obey God.
Jifunze kumtii Mungu.
Learn to obey God.
Jifunze kumtii Mungu.
One day, the prophet Samuel
Siku moja Na Nabii Samueli
had anointed Saul
alikuwa amempaka mafuta Sauli
and told him that you are the king of Israel.
na kumwambia kuwa yeye ni mfalme wa Israeli, lakini akampa maagizo.
But he gave him an instruction. He told him, I want you to go to Gilgal
Alimwambia, nataka uende Gilgal na nisubirie mpaka nifike, tufanye matoleo
and wait me until I come. We do a sacrifice to validate
kuhakikisha
your appointment.
baraka yako.
Praise the Lord.
Tumsifu Mungu.
So King Saul,
Kwa hiyo Mfalme Sauli alienda Gilgal, alikaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, alikuwa haoni unabii wowote.
he went to Gilgal. He stayed there. First day, second day, third day. He was not seeing the prophet. He was not seeing the prophet.
Nabii hakuwa anamuona nabii.
He was like, this prophet is not coming.
Alikuwa anasema nabii huyu tu haji tu, na alisema anakuja, lakini mbona hajaja?
This man told me will come, but he's not coming. This man is not coming. He's coming late.
Mbona anachelewa?
Do you know what Saul did?
Unajua Sauli alifanya nini?
He decided to slaughter
Aliamua kuchinja kwa yeye mwenyewe.
by himself. The moment he finished slaughtering,
Pale alipomaliza kuchinja, hapo ndipo nabii alipoingia,
the prophet arrived. And he said, now can we go slaughter?
na ndipo alipomwambia twende tukachinje.
But the king told him, you are late.
Lakini mfalme akamwambia, umechelewa, nilikuwa nachelewa, nimejichinjia mwenyewe.
I was getting late. I slaughtered by myself. Samuel looked at him.
Samueli akamtizama akamwambia,
He told him, disobedience is witchcraft.
kutotii ni uchawi.
Disobedience is witchcraft.
Kutotii ni uchawi.
When you love to disobey,
Unapopenda kutotii, wewe ni mchawi.
you are a witch. Mbona unasema polepole hapo?
Wewe ni mchawi.
And King Saul said, only slaughter. And the prophet said, yes.
Na mfalme Sauli akasema kuchinja tu, na nabii akasema ndio.
God had appointed you to be a dynasty.
Mungu alikuwa amekupangia kuwa uwe mtu mkubwa,
But now you have limited yourself.
lakini sasa umejipimia, na sasa Mungu amekukataa.
And immediately, God has refused you. Before you start the job,
Kabla hujaanza kazi,
God has refused you.
Mungu amekukataa.
So the anointing on his head
Kwa hiyo mafuta yale yaliyopakwa juu ya kichwa chake
kept him for 16 years.
yalimweka kwenye utawala kwa miaka 16,
Suffering, suffering and being beaten left and right.
akiwa anapigwa huku na kule.
There are people who get jobs,
Kuna watu wanapata kazi,
but they don't put God in their jobs.
lakini hawamweki Mungu ndani ya kazi yao.
You will not be deleted.
Hauwezi kufutwa, hauwezi kuondolewa, hauwezi kuzimwa, lakini utateseka
You will not be removed. You will not be stopped. But you will suffer until you want to resign.
mpaka unaweza kuwaza kuacha kazi.
Hello?
Halo, upo?
Are you here with me? The man was suffering
Mtu huyu alikuwa anateseka mpaka wakati mmoja
until one time he decided to go to a witch doctor.
akaamua kwenda kwa mganga.
He went there.
Akaenda
He said to the witch doctor,
akamwambia mganga wa kienyeji,
I want you to remove Samuel from the grave
nataka umzuzue Samueli,
because he's the man who bewitched me.
maana ndiye aliyeniroga.
So the woman of Endor,
Yule mama wa Endor mganga
he brought Samuel up.
akamleta Samueli akiwa amemzuzua.
And then Samuel was like, why are you disturbing me?
Samueli akiuliza, mbona ninasumbuliwa nikitolewa kuzimu?
And the woman was afraid because Saul had killed all witches
Na mama yule akashtuka akiogopa, kwa sababu Sauli alikuwa ameua wachawi wote, lakini akaacha huyo.
except this woman. So this day Saul is going there.
Sasa Sauli akimfuata yule mama,
He had covered himself that you will not know he's a king.
alikuwa amejifunika akificha ufalme wake asijulikane.
So the woman immediately she saw Samuel.
Mama yule alipomjua tu Samueli, alijua huyu ni Sauli.
She knew this is Saul. Saul said, yes, I'm Saul, but I'm in trouble.
Sauli akajitambulisha akisema ni yeye, lakini ninapata shida, naomba msaada wako.
Please, please help me. You see, the point you want to go to a witch,
Lakini Ikifikia mahali unaenda kwa mchawi,
You are being defeated slowly by slowly.
yaani hapo ndipo kushindwa kwako kumeanza.
And if you analyze yourself,
Na unapotathmini maisha yako,
there is a place you refuse to obey God.
kuna mahali ulikosa utii.
Am I helping someone today?
Ninasaidia mtu siku ya leo?
Who is being blessed here?
Nani anabarikiwa?
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Have you ever met some, maybe it's even your brother or your sister?
Labda ni ndugu yako, dada au kaka,
They used to tell her or him, go to school.
unaambiwa nenda shule.
Even the school fees was paid.
Hata ada ilikuwa ikilipwa,
But this person will not go to school.
lakini mtu huyo alikuwa haendi shule
Maybe because at home there are cars.
kwa sababu anaona nyumbani
There are things at home.
vipo vitu, kwa nini niende shule?
Why should I go to school? Without knowing that whatever is at home is not for him.
Bila kujua ya kwamba vile vilivyoko nyumbani si vyake.
If you are here, young man, young lady,
Kama upo hapa, mtoto wa kike, mtoto wa kiume,
whatever is in your father's house is not yours.
kilichopo kwa nyumba ya babako si chako wewe.
Learn to look for your own.
Jifunze kuwa na vya kwako na kutafuta.
At least your father has something.
Angalau babako ana kitu.
What will you give your children?
Wewe utawapa nini watoto wako?
Guza mtu mwambie unasikia?
Gusa mtu mwambie unasikia.
Oh, mamangu ana maplate. Mamangu ana mamangu.
My mother has assets. My mother, my mother.
Huyo ni mamako na wewe?
That's your mother, not you.
Babangu ana magari, magari ya babangu.
My daddy is rich, my daddy has cars.
Ni ya baba yako, si yako.
They are your daddy, is not yours.
Get out of that house and look for your own.
Toka ukachume wewe.
Ehe, hapo umeongea Kiswahili kizuri. Hata kama hutampigia makofi, she is doing well. Hallelujah. You know, there is a time you can be, your height is like your mother's height.
Kuna wakati katika maisha yako kimo chako kinakaa kama cha mama yako.
So you are dressing your mother's clothes.
Kwa hivyo unavaa nguo za mama, unaringa nazo, si zako.
Unaringia mtaani. They are not your clothes. Go buy your own.
Cha kwako nunua,
Go buy your own.
pata cha kwako.
Uh-huh. My father's shoes. Niliambia vijana wangu, nikikupata umeweka mguu kwa kiatu yangu.
I told my children, my sons, if I see you put your feet in my shoes,
You should learn to buy your own.
tafuta cha kwako.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
So when Onesimus went to campus,
Kwa hiyo Onesimus alipoenda chuo kikuu,
I taught them one thing.
nilimwambia kitu kimoja:
That as long as you are still under my roof,
mradi uko chini ya bati langu, kila kitu ni changu kilichokuzunguka.
everything around you is mine. Hello, you hear now?
Unasikia?
Mambo ya, oh, this is my time. Even your time is mine.
Haya mambo ya kusema huu ni muda wangu, hata pia muda wako ni wa kwangu.
I donate my time to you. If I say by 6 p.m. you should be in the house. Oga, if 6 p.m., 6 and 1 minute, you should call me to tell me where you are.
Ninaposema ya kwamba ninaposema saa 12 uwe nyumbani, uwepo, sio swala la kuulizana.
If you don't,
Usipokuwepo, tafuta kwa kwenda.
go to your own house. So help came.
Kwa hiyo msaada ukaja.
Help. Ile pesa ya help.
Hey, help. Msaada wa serikali ukawepo.
You know, this guy had not seen money on his name.
Alikuwa hajaona hela kwa jina lake.
On his name. So he said, Daddy, there is a lot of money here.
Akanipigia akiniambia, baba, ninaona pesa nyingi.
Can I send it all to you?
Je, ninaweza kukutumia wewe?
I said, no. How much is it?
Nikamwambia la. Je, ni kiasi gani?
He told me.
Akaniambia.
I said, okay,
Nikasema sawa,
pay your rent.
lipa kodi yako ya nyumba, alafu uangalie na mambo yako ya ada,
Update your school fees. Then how much is remaining?
alafu kinachosalia.
He said, around 15,000.
Akasema kinachosalia kilikuwa kama 15,000.
Nikamwambia, give a tithe.
I told him, toa zaka.
So he sent to me a tithe.
Akanitumia zaka.
Tithe siachi.
Hiyo siachi.
So he sent a tithe.
Kwa hiyo akatuma zaka.
And he was still asking,
Na bado akawa anauliza,
now this remaining, how can I spend it?
na hii iliyobaki je, ninatumiaje?
I told him, send your mother 1,000.
Nikamwambia mtumie mama yako 1000.
He sent.
Akatuma.
I said, send your pastor in Kakamega 500.
Nikamwambia mtumie pasta wako Kakamega 500.
Then I said, the remaining, enjoy.
Na iliyobaki tumia.
He said, all this.
Kila kitu
I said, enjoy.
wewe kula.
Praise the Lord.
Tumsifu Mungu.
From that first day,
Kuanzia siku hiyo,
when the money enters his account,
pesa zilivyoingia katika akaunti yake,
when money enters his account,
pesa zinapoingia katika akaunti yake, anafuatilia mtiririko ule ule, hivyo hivyo.
he follows that procedure. Just like that. So I usually know that he has money.
Mara nyingi najua kuwa ana pesa.
Okay, the government sends me a message that they have sent him money.
Serikali inanitumia ujumbe ya kwamba imemtumia pesa,
And then I see a tithe.
na ndipo ninapoona zaka.
Then I said, you have money? He said, yeah, I'm rich now.
Nikinapomuuliza kuwa una pesa, ananiambia mimi baba ni tajiri, mimi ni tajiri,
I'm rich now. But he follows instruction.
lakini anafuata maagizo.
Praise the Lord.
Tumsifu Mungu.
Then first year at the end, there are people who are deleted from the list to receive help of his class.
Pale mwanzo wa mwaka walipokuwa watu wamefutwa kwa ajili ya kupokea msaada wa darasa lake,
And his was increased by 10%.
na yake ikaongezwa kwa 10% wakati wenzake walikuwa wamefutwa majina.
He said, this money is too much.
Akasema hii pesa ni nyingi,
But I told him your obedience is too much.
lakini nikamwambia na wewe utii wako ni mkuu.
Sasa kazi yake ni kununua tu manguo, manguo, manguo.
Sasa hivi, right now he is just a person who goes for fashion.
Yeye mpaka ananiambia shuleni anaitwa mtoto wa tajiri. And he says, that you are rich. You are rich.
Sasa hivi anasema kuwa baba wewe ni tajiri.
But I told him, learn to use your money well.
Nilimwambia jifunze kutumia hela yako vizuri.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
Are you here with me?
Je, tuko pamoja?
CA Junior, when we give him pocket money,
CA Junior anapopewa hela na baba yake
he saves.
anaenda na kuwekeza.
He's now almost at 8,000 now.
Sasa hivi kafika karibu 8,000 kwa ajili ya maekezo.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
Hallelujah.
Amen.
But my daughter,
Lakini binti yangu Godi pana
she usually says that you send me small money.
anasema kwamba baba wewe umenipa hela ndogo.
Hallelujah. Can you stand up?
Haleluya.
I'll be sending you many money, many money.
Simama binti yangu,
That is my last born, by the way.
nitakutumia pesa. Huyo ni binti yangu, mtoto wangu wa mwisho.
That is my last born.
Ni mtoto wangu kitinda mimba.
Mpigie makofi.
Mpigieni makofi mtoto wangu.
Praise God.
Praise.
Somebody say obedience.
Utii.
Who has learned something?
Nani alijifunza jambo siku ya leo?
Will you obey?
Je, utatii?
Hallelujah. Glory to Jesus. How many of you give your tithes faithfully?
Haleluya, tumsifu Mungu. Je, ni nani hapa anaitoa zaka yake kwa uaminifu?
Like whatever God puts in your life.
Kama kila kitu anachoweka mikononi mwako Mungu na wewe ukaenda kumtolea.
If Jesus appears here now,
Je, Yesu anapotokea hapa wakati una saini,
you will say, I give my tithe faithfully. Let me see your hand.
je, utasema mimi natoa kwa ukamilifu?
So you can see how many faithfuls I have.
Sasa unaweza kuona ni wakamilifu wangapi nilionao.
Inua, hebu simameni, simameni nione niko na washirika wangapi ambao Yesu akirudi tunaweza anza kwenda mbinguni
You will now see how many members I have that when Jesus comes, I trust that he will live with them.
na usisimame hivi hivi kwa sababu bahasha zenu ni mimi huweka signature.
I am the one who puts signatures on your envelopes and I know you.
Washirika wote walitoroka. So you can see how obedience is not easy.
Kwa hiyo unaona jinsi utii usivyokuwa wa rahisi.
Jimmy, are you writing a check, sir?
Je, Jimmy unaniandikia cheki?
Tuwapigie makofi wakiketi. Hallelujah. I want you to learn to be obedient.
Naomba ujifunze kuwa na utii.
And you will see the results follow.
Utaona matokeo yake.
Nyinyi ambao mmesimama, can you say obedience has been promoting you?
Je, nyinyi mliosimama mnaweza kunena ya kwamba utii wenu umeenda kufuatana na matokeo yenu ya utii?
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Father, we give you praise.
Baba, tunakusifu.
Hallelujah. Pigia huyu dada makofi, amemaliza kazi yake. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Enda upumzike. Pigia Yesu makofi mazuri. Eze, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy
Worthy of my praise.
Somebody sing Eze.
You are worthy of my praise.
Oh,
You are worthy of my praise.
Somebody today, I want you to exercise obedience. This man was told, go in the water and wash. Rababosakaya manderebosh. Rerebababanderebosayande. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani. Imba nataka,
Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue,
nataka we nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue. Imba nataka,
nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue.
ni Baba, come and reign, Holy Spirit, we welcome you to come and come and reign.
Come and reign, Holy Spirit,
Makarababosika. We welcome you, Lord.
we welcome you to come and
And come and reign.
Come and reign,
Oh, oh, oh.
Holy Spirit,
We welcome you
we welcome you to come and reign.
to come. Obedience. Somebody raise up your two hands and say, from now I start to obey the instructions of God. Pray over that and just tell God, God, whatever you tell me, I shall obey. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Just tell God. I want you to close your eyes and pray like never before. Mwambie Bwana, I will obey every instruction. Pray.
Pray.
Stahili sifa na utukufu Jehova.
Just tell God you are going to obey.
Mzuri ya kutii jina lako.
You are obeying every instruction.
Kwamba we have to obey every instruction that comes from you.
You are obeying every instruction.
We have to obey.
You are obeying every instruction.
Kwa sababu
You are obeying every instruction. Just obey. Just obey. Just obey every instruction. Obey. Just tell God, I will obey. However difficult it is, if it is for your glory. Hallelujah. Obedience. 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 Lord, I want to obey you. Lord, I want to walk with you. Lord, I want to do everything that you will instruct me to do. Lord, I don't want to go on the left or on the right. I just want to go to praise you, to worship you. Lord, I want to walk with you in righteousness. Lord, I don't want to go the opposite side. Somebody, you are being lifted right now. You are being lifted right now. Hallelujah. Milango yako na ianze kufunguka. Mwambie Bwana, nataka kuobey. At some point you didn't obey, but today you are resolving to obey. Obedience. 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 Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe. Come on.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Somebody, simama tu kwa miguu yako mahali ulipo kwa jina la Yesu. Kila mtu simama. Simama tu. Simama tu. Something special is about to happen in your life right now.